Baby, sikufichi.
Eh.
Mimi ya mazingira nimeyachoka ujue.
Kwani umechoka?
Haijalishi mimi mke wa mtu, lakini hapa tunakutana mida kama hii hapa, maeneo kama haya ambayo sio salama sana. Nikigonga na nyoka mimi nitaenda kumwambia nini mume wangu?
Licha sio wewe tu. Hata mimi mwenyewe nawaza kila siku yani. Haya mapenzi yani hata sielewi. Ila cha msingi nikwambie kitu bebe wangu. Kesho nitaandaa mazingira ya ghetto au sio? Alafu nitakukolu. Au unasemaje?
Basi sawa, mimi nitajua kucheza na muda mume wangu. Akitoka tu, mimi nitakwambia wewe tuma nauli, mimi nitakuja, sawa?
Eh. Kweli. Kweli.
Uhakika.
Kweli.
Mimi mazingira nimeyachoka. Mimi nakudanganyaje sasa?
Usimdanganye wewe.
Mimi nakudanganyaje?
Maana wewe mwanamke wewe.
Ila angalau usizidi kunilewesha nisije kakachika ujue.
Sasa kwani ukiachika kuna shida gani nawe?
Ah, mna bwana, mimi na shida nyingi mwenzio.
Kuna shida gani niambie?
Sasa aya sasa hizi hapa baby, unajua wewe mimi nimekupenda tu. Lakini uwezo mimi pesa hizi nikishaanza kuambia nataka laki, nataka unayo?
Sasa ukiniambia hivyo unakuwa unanikosea hata mimi.
Unayo baby? Ndio maana nakwambia mimi nakuwa na shida nyingi, usinileweshe sana baby.
Umeona? Haina shida siku sasa. Cha msingi kesho fanya hivyo. Sawa eh?
Basi poa, mimi nitakucheki.
Au sio?
Haya mazingira sio mazuri.
Au sio? Yaani mtoto macho yako tu unakosha.
Sasa mke wangu. Naona naenda kazini.
Aya baby, basi wahi kurudi.
Hamna shida.
Sawa?
Hamna shida.
Aya baby.
Sawa sawa.
Aya bye.
Sawa.
Wahi kurudi mwanangu. Aya. Hello.
Hello.
Hey baby, fanya ule muamala basi, nakusubiri wewe ujue. Mume wangu kaishaondoka. Kwa hiyo wewe tuma tu ile hela jamani, mimi nasubiria ujue muda wote. Nitumie. Aya baby, asante. Nakupenda. Aya bye.
Sasa kakaji. Sasa bana mimi na mke wa mtu. Sawa eh? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji geto, afu mazingira yangu mimi kule nyumbani hayaruhusi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mazingira ya geto, naomba lakini kimshiria.
Hivyo mwanangu, wewe una akili timamu? Unaletaje mke wa mtu geto kwangu? Wewe unajua kabisa mke wa mtu ni sumu, unatembeaje na mke wa mtu?
Baba mimi sasa mimi sinaelewa, lakini kakangu naye mimi nisikize nikwambie ndugu yangu.
Sasa kama unaelewa ndo mlete kwangu.
Mimi ni ndugu yangu kabisa tena wa muda mrefu. Mimi ndio maana nikaja kwako unisaidie hilo jambo. Baba mimi siku moja tu rafiki yangu ni siku moja.
Tunachoma moto wote mbinguni. Mimi wewe unaenda kufanya mambo yako, alafu mimi napata dhambi ambayo haitainihusu wakati utamu umepata wewe.
Ah, sikiliza. Fanya hivi. Fanya hizo dhambi mpaka ukija kufa ndio dhambi tunaonaomba, au sio? Oa pisi utaiona mzee.
Kwani usingetangulia sasa wewe?
Eh?
Kabla haijaolewa ungetangulia uichukue si pisi?
Sasa ndio ile mshahara rafiki yangu.
Hai, dhambi kubwa sana.
Sikiliza bana ndugu yangu. Naomba. Sawa? Mimi naomba.
Nisikilize.
Nani?
Tusifanye mambo hayo mengi. Wewe ni mwanangu, siwezi kukutupa. Kwa leo, mara hii na usirudie tena.
Yaani mimi sirudi. Hutosikia mimi nakwambia naongea kuhusu hayo mambo.
Mara moja. Mimi humu ndani sitaki wake za watu.
Mimi nakwambiaje? Leo ninavyokuomba hivi, hutonisikia mimi mdomo wangu au sauti yangu kukwambia tena.
Basi sawa. Nani kitandani kule pako vurugu vurugu. Mimi siwezi nikakutandikia afu uje kule.
Ah, hilo jambo dogo.
Katandike.
Haina shida. Kwa hiyo
Katandike.
Twende! Leo utanieleza.
Jamani.
Twende, leo utanieleza.
Sasa nakueleza nini baby?
Nimeona kila kitu na nimesikia. Una bwana wako anakutumia hela, mnapanga kwenda kukutana naye.
Ayo. Wewe unajua kama mimi na kikoba, wewe unajua kama mimi na kikoba.
Nataka twende huko, mmepanga twende basi. Leta naye simu, twende.
Ah, jamani.
Leta twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Ushafika hapo eh? Hapo hapo. Ah, sawa. Oh, Kaji, ule mke wa mtu kashafika, naenda kumchukua, sawa eh? Kwa hiyo hapa hivi inabidi nisikukute. Sasa unajua ule mke wa mtu. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo mimi ni wahi nikamchukue, afu kinini ndakucheki, sawa? Fanya hivyo sasa kakaji nisikukute hapa. Ah, poa. Kakaji, fanya hivyo.
Naenda.
Ah, poa poa.
Kama tulivyoongea. Sawa. Hapa tu ni mazima. Wewe huyu bwana wako si boya? Si boya sawa eh? Zangu tukamuoneshe sisi watoto wa town. Sawa. Tuondoke.
Sasa subiri.
Nini tena?
Nataka nikutambulishe.
Utambulishe kitu gani tena?
Mume wangu. Mume wangu ndio yule alotuma hela kwenye simu.
Allah. Allah.
Mume wangu umeua.
Sijaua. Huyo hajafa. Ngoja nipigie simu bodaboda wangu. Ataenda kuibukia geto. Eh, halo. Huyo atakuwa mke wa pili. Ah, we.